Tuendelee, atakapokuwa anaingia tu hapo tupunge. Anaingia ni mkuu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, RPC yuko pale, viongozi wanaingia kuhakikisha kwamba mama amekwisha fika, rais wetu amekwisha fika, na tumpokee kwa furaha tele kabisa. Kwa hiyo tafadhali, zile shangwe zinazosikika kule kwa wananchi kule nje, natamani na huku zisikike, kwa sababu na huku kina mama mpo mnaoweza kupiga vigelegele. Ehe, tupige vigelegele vya kutosha kuonyesha kwamba hata sisi maafisa kina mama tunaweza kupiga vigelegele. Na mpunga namna hiyo, punga punga anapokuja Mheshimiwa Rais sasa. Mheshimiwa Rais sasa anafika hapa tu, tupunge, punga hicho kitambaa, punga punga hicho kitambaa, anakuja mama yetu kwa upendo mkubwa kabisa, anatua ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na tumpokee kwa furaha tele.
Halo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Endelea kupunga namna ile, punga hicho kitambaa kwa furaha. Nimesema nisikie vigelegele vilivyoko hapa ndani. Kule nje kuna vigelegele na hapa tusikie vigelegele vya kutosha. Mama anapoingia, mkuu wa mkoa yuko tayari pale kumkaribisha kwamba karibu, tumefurahi kuwa pamoja na wewe hapa. Kwa naomba ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amekwisha fika kwenye mradi huu wa Shongo, tayari kabisa kwa ajili ya kupokea maelezo ya viongozi wetu wataalamu wa wizara wakiongozwa na waziri na katibu mkuu, na hatimaye kazi iendelee kama yeye mwenyewe anavyosema. Naam, anashuka rais wetu, rais wetu oye! Mama Samia oye! Unanyosha mkono, Mama Samia oye! Anasalimiana na viongozi pale, salimiana na viongozi, anawaambia nimefika, nimefika. Mbeya inang'ara, Tanzania inang'ara, hakika kwa ushirikiano mzuri na kazi nzuri anayoitenda rais wetu. Na sasa anakwenda sasa tayari kabisa kupokea maelezo. Karibu sasa ndugu yangu kutoka wizarani, endelea na majukumu yako.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo letu mradi wa Shongo Mbalizi. Naomba sasa nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Anthony Damian Sanga kwa ajili ya maelezo ya mradi. Karibu sana Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika mradi huu wa maji wa Shongo Mbalizi, na eneo hili ni eneo la Izumbwe. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji wa Shongo Mbalizi unaanzia kwenye chanzo cha maji cha Mto Shongo kilomita 15 ambapo tupo sasa hivi kwenye hili tanki kubwa la lita milioni 1.5, na mradi huu Mheshimiwa Rais mtandao wa maji kilomita 49 kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, mradi huu umejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.345 fedha za Tanzania, na fedha hizi zimetolewa na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 8 ambapo unaweza ukafika mpaka lita milioni 12, lakini kwa sasa hivi tunatoa lita milioni 8 na unahudumia takriban wakazi 80,000 wa mji huu wa Mbalizi, na umeongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 44 kabla ya mradi kukamilika mpaka kufikia asilimia 95 hivi tunavyoongea. Mheshimiwa Rais, mradi huu umetekelezwa kwa kusimamiwa na mamlaka yetu ya maji ya Mbeya, kwa maana Mbeya UWASA, chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Edna Mwaigomole, mwenyekiti wa board, na mkurugenzi mtendaji CPA Gilbert Kayange. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi tu, mradi huu kama nilivyoongea unaongeza hali ya upatikanaji wa maji, lakini pia umeunganisha wateja takriban 9,985 na hapo kabla ulikuwa na wateja 5,436. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe katika uzinduzi rasmi wa mradi huu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, uweze kutuzindulia mradi wetu na baadaye uweze kuangalia maji sana. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu wa Shongo Mbalizi, mradi wa kihistoria unaoenda kumaliza changamoto ya matatizo ya maji kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika na mbunge, pia yupo Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu ya Bunge, Mheshimiwa ya kuona namna gani tunazindua mradi wetu. Makofi Mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, heshima yako naomba niruhusu nisome. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi wa maji Shongo Mbalizi mkoani Mbeya umezinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Agosti 2022. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri akuongoze katika bomba letu maalum ili tuweze kuona kweli maji yapo. Karibu sana Mheshimiwa Rais, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba kweli mradi wetu umezinduliwa. Karibu sana katika eneo maalum la kujaribu maji yetu. Mheshimiwa Waziri wa Maji, ombe sasa umuongoze Mheshimiwa Rais. Yes, kuna dalili ya upepo. Haya, 1 2 3. Mheshimiwa Rais anafungua mradi wetu unatoa maji. Asante sana kwa kazi yako nzuri. Na ratiba inayofuata ikiwa ni kuwasalimia wananchi. Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kuzungumza na wananchi ambao wamemsubiri hapa, wengine wamelala hapa, wote wanataka kusikia salamu zake, hasa baada ya kuweza kuwazindulia mradi wao wa maji Mbalizi. Hongereni sana sana sana.
Maji na kuhakikishia uambie wa Tanzania maji 85 kwa 95 inawezekana kabla ya 25. Asanteni sana.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Maji. Ndugu zangu Mbalizi, ndugu zangu wa Mbalizi, leo tumekuja kuzindua mradi wa maji na hakika mlishaanza kutumia maji haya na mlishaona tofauti mlikotoka na leo, na hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tulipokuja kwenye kampeni tulitoa ahadi hizi na tukisha kuahidi tunatekeleza. Kwa hiyo Mbalizi mtakuwa mashahidi wetu kwamba tumekuja, tumeahidi maji, tumetekeleza. Lakini sio maji peke yake, tumeahidi mambo mengi na tumeanza kutekeleza. Sasa leo hapa yamekuja maombi ya barabara na maombi mengine, lakini mmemsikia Mheshimiwa mbunge amesema mengi kati ya maombi aliyoyasema tayari yapo kwenye bajeti ya mwaka huu, na tukisha kuweka kwenye bajeti tunakwenda kutekeleza. Sasa ujenzi wa barabara ni ghali mno ndugu zangu, sawa sawa na miradi ya maji. Tone moja la maji ukichukua gharama ya mradi wote, tone moja la maji lingeuzwa kwa mwananchi si chini ya shilingi 3,000. Tone moja, sio lita moja, tone moja. Na ndiyo maana husikii sana sekta binafsi inaingia kwenye mradi wa maji, kwa sababu wangewekeza kwenye mradi wa maji, hayo maji yasingenunulika. Lakini serikali sisi tunatumia pesa nyingi sana kuhakikisha wananchi wanapata wanapata maji safi na maji salama. Lakini ukiangalia bei yake kwa unit moja, na unit waziri anasema ni ndoo ngapi? Ni ndoo 50 za lita 20. Hiyo ni unit moja. Na tunaiuza kiasi gani? Hebu mpeni mic, mpeni mic. Hii hapa. Hii hapa, hii hapa.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, hapa Mbalizi tunauza uniti moja kwa maana ndoo za lita 20 50 kwa 1100, Mheshimiwa Rais.
1,100. Wakati tukinunua maji tulikuwa tunanunua dumu moja shilingi ngapi? 500, si ndio? Sasa madumu matatu ni hiyo bei ya ndoo 20 za lita, ndoo 50 za lita 20, si ndio? Sasa hiyo ndio kazi ya serikali.
Kuweka fedha wananchi wake wafaidike. Ndio maana maji haya mkono wa sekta binafsi. Yangu kwenu Wanambarali, maji haya Wanambalizi, sorry, Wanambalizi, maji haya yamepatikana kwenye chanzo hapo. Ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kutunza kile chanzo pale ili maji yale yaweze kukusanyika kwa wingi, yatiririke na yalete huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, nyinyi ni walinzi wa chanzo, wala sio sisi serikali. Serikali kazi yetu kuyatoa maji, kuyatengenezea mfumo yaje kwa wananchi. Ulinzi wa kile chanzo ni chenu wananchi. Mkiona watu wanakwenda kuharibu chanzo kile, washughulikieni kwa kanuni na sheria mtakazojiwekea chini ya halmashauri yenu. Naona kuna madiwani hapa. Madiwani, lindeni chanzo cha maji au vyanzo vya maji. Tunzeni mazingira, lindeni vyanzo ili maji yaendelee kupatikana. Ombi langu la pili ni kwa watendaji wa taasisi ya maji ya hapa Mbalizi. Niombe sana, kawaida huko nyuma tulikotoka, sasa hivi Aweso amekuwa mkali kidogo. Maji yanaonekana siku ile ambayo rais anafungua. Siku tatu rais akiondoka maji hayaonekani. Niwaombe sana watendaji, serikali imetumia fedha nyingi sana kuleta huduma hii kwa wananchi. Isitokee kwamba maji yanakosekana kwa wananchi, na inapobidi lazima yakosekane, watangazieni na toweni sababu kwa nini siku hiyo maji yamekosekana. Inawezekana kuna matengenezo, inawezekana kumetokea dosari, toweni tangazo watu wajue. Hatuwezi kustahamili, fedha nyingi tumetumia, watu wanakosa huduma, kuna bakia na malalamiko, na malalamiko yanakuja kwa serikali wakati serikali imeshatoa fedha nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa taasisi hii ya maji, maji yasikosekane. Yupo ataweka jicho la karibu. Kazi yake ni kuzunguka Tanzania nzima kuangalia miradi ya maji, upi unakwenda vizuri, upi una ufisadi, upi huduma inapatikana, upi huduma hakuna na kwa nini. Na anatupa taarifa yeye na watendaji wa wizara, mambo yanakwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Mbalizi kwa kupata huduma hii ya maji. Mbunge ameleta maombi kadhaa, maombi tunayachukua na yote tutakwenda kuyafanyia kazi jinsi hali ya fedha itakavyoruhusu. Mbunge ulisema mkitaka kusema tafadhali mnasemaje? Palamba.
Twalamba, twalamba, twalamba.
Twalamba. Na mimi niwaombe twalamba sana. Twalamba sana ndugu zangu wa Mbalizi. Tuendeleze uzalishaji katika shughuli zote tunazozifanya. Mapato ya serikali yanatokana na uzalishaji wenu. Kama ni mazao, kama ni shughuli zozote mnazozifanya. Sisi serikali tunakusanya kodi na tozo kutokana na shughuli mnazozifanya. Na ni pesa hiyo tunayoikusanya inarudi tena kwenu kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye huduma mbalimbali. Kwa niombe sana, chapeni kazi na kazi iendelee. Baada ya kusema haya ndugu zangu, naomba sasa mniruhusu tukafanye mengine. Niko Mbeya kwa siku tatu, nitaizunguka Mbeya yote, kazi ni nyingi, naomba mniruhusu sasa. Na Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.